Mtazamaji, pata taarifa hii ambapo wasomi humu nchini wanahofia kuangamia kwa baadhi ya lahaja, miongoni mwao Lusuba almaarufu Suba, huku watumiaji lahaja hizo wakiishi katika kaunti za Migori na Homa Bay. Mwenyekiti wa baraza la wazee wa Suba Japheth Riogi Riogi amesema ndoa kati ya Wasuba na Waluo zinatishia kuangamiza lahaja hiyo. Daktari Omondi Odero ambaye ni mtaalam wa lugha katika chuo kikuu cha Rongo anasema lugha kwa kawaida hupotea wakati mtu anayeitumia lugha hiyo anapotoweka au kuanza kuongea lugha nyingine ya kabila kubwa lenye uwezo zaidi. Wasiwasi huo umeibuka huku dunia inapojiandaa kuadhimisha siku ya kimataifa ya lugha ya mama hapo kesho.
Suba ni miongoni mwa kundi la makabila ya Bantu humu nchini ambalo linachanganya lugha kuu za watu wa Genda, Waluhya na Soga. Idadi yao inakisiwa kuwa watu 57,000. Wasuba huongea lugha inayokaribiana na Ganda na mchanganyiko wa Kijaluo na Kikuria. Walitoka Uganda na kuweka makao katika visiwa viwili vya Ziwa Victoria vya Rusinga na Mfangano. Wengine walienda kuishi katika sehemu zingine kama vile Gembe, Kwasi, Kaksingri za Suba Kusini na Migori, na wanaaminika kuwa watu wa kabila la mwisho kuhamia nchini Kenya. Hata hivyo, kulingana na Japheth Riogi, baraza la wazee wa Suba, ndoa baina yao na Waluo zinatishia kuangamiza lugha yao.
Wanawake ambao tunaowaoa ni wanawake wa kutoka Ujaluoni. Kila mara mwanamke anakaa na mtoto nafasi nyingi, mwanaume anakuwa na matembezi wakati mrefu. Sasa wamama wanaigiza watoto wetu lugha ya Kijaluo. Hatusemi kwamba Wajaluo ndio wametumeza, hapana. Kulingana na watoto wetu nao wamepuuzia sana lugha yetu. Ukimwambia yeye ni Msuba, anasema Suba hii itampeleka wapi? Lakini yeye ni Msuba. Nani amekubali kupoteza mila yake?
Riogi ambaye anatoka Buhembu Suna Magharibi ambako kunaishi Wasuba asili, ambako anasema vijana wachache tu ndio wanaelewa lugha hiyo.
Basi kwamba sisi kama wazee, kwa mfano kama mimi, kufikia umri wetu huu, tukiaga dunia tumalizike duniani hii, sisi vijana wetu hawatajua lugha ya Suba.
Miaka ya 90 kulikuwa na takriban watu 160,000 waliokuwa wakiongea lugha ya kiasili ya Suba katika kaunti za Homa Bay na Migori. Zaidi ya miaka 10 baadaye, idadi hiyo imepungua hadi watu 6,200 pekee.
Tujaribu kutafuta mwafaka watoto wetu wajaribu kufundishwa lugha ya Wasuba kwenye shule zetu za chekechea, alafu ikitokea hapo tuje kupata hata watangazaji ambao watatangaza kwenye vyombo vya dola na lugha yetu. Sasa kwa sababu tusipofanya hivyo tutakuwa ni Wasuba tu kwa maneno, lakini kwa vitendo tukitafutwa hatutaonekana.
Languages, just like people, have a life, and they are born, they are bred, they grow, and at some point, if they're not taken very good care of, they fall ill, can get into the ICU and ultimately die and just be extinct.
We know that culture is very rich, and when you let it die, then it means that every other good thing that was carried in that language dies with the language, which is not good. So a language should not be let to die. That's my position.
Siku ya lugha ya mama ni sehemu ya mpango wa kulinda na kuhifadhi lugha zote zinazotumiwa na watu duniani. Ben Chumba, Darubini ya Channel 1.